Nataka niwaambie, serikali imejidhatiti kuhakikisha kwamba tunaimarika kwenye sekta ya usafirishaji. Tunaposema sekta ya usafirishaji, tunatambua kuna usafirishaji wa barabara, ambako serikali imeendelea kujenga barabara za lami zinazounganisha mikoa yote leo hii, na sasa tumeanza kujenga barabara zinazokwenda kwenye makao makuu za wilaya. Eneo la pili, usafiri wa anga. Tumenunua ndege hizo 8, nyingine bado zinatengenezwa na zitakuja katika kipindi hiki mpaka mwezi wa 4 tutapokea meli na ndege nyingine, ili tuwe na ndege nyingi zinazotua kila kiwanja cha ndege cha kila mkoa. Na ujenzi wa viwanja vya ndege kwenye mikoa huko unaendelea. Eneo la tatu ni la reli. Wote mnajua kwamba tuna reli hapa ya miaka zaidi ya 100, inaitwa reli ya kati, na sasa tunajenga reli ya kiwango cha kimataifa, reli itakayokuwa inaendeshwa kwa umeme, reli ambayo itakuwa inakwenda kwa kasi zaidi. Na ujenzi tumeanza Dar es Salaam Morogoro, sasa tumeshatoka Morogoro, tuko mkoani Singida, eneo la Makutopora. Baada ya hapo tunaunganisha Makutopora Tabora, pale Tabora tunakwenda Mwanza, pale Tabora tunakwenda Kigoma, pale Tabora tunashuka kwenda Mpanda. Hiyo ndio kazi ya serikali hii na ujenzi unaendelea huko.
Utekelezaji wa haya inatokana na utashi wake pia wa kuhakikisha kwamba ahadi zilizowekwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi zinatekelezwa ili Watanzania waweze kuthibitisha kuwa chama hiki, Chama cha Mapinduzi, kina uwezo wa kutekeleza ahadi zake. Na ndio kwa sababu tunasema Chama cha Mapinduzi kinasema, na kwa bahati nzuri kina benki ya watendaji, na kwa hiyo chama hiki kinaposema huwa kinatenda. Kilisema lakini kikaandika katika kipindi cha mwaka 2015-20 kutakuwa na meli itakayojengwa ya kwenda Mafia. Ile pale leo hii inaingia majini tukishuhudia, na wana CCM mtashuhudia meli hii iliyoahidiwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ikiingia majini kuelekea Mafia. Kwa nafasi yangu, kazi yangu ni kuhakikisha kwamba mambo ndani ya serikali yanakwenda vizuri. Pale ambako kuna mradi tunausimamia kuwa unatekelezwa, lakini utekelezaji wake wa viwango, na viwango hivyo viwanufaishe watumiaji ambao ni Watanzania. Kwa hiyo meli hii na uhakika ni ya viwango.